Chocho, dada yako mtamu sana, ila kitu kimoja tu, alimwagi uno lipasavyo. Ingelikuwa na mwaga uno ipasavyo. Leta kamera. Leta kadi, leta kadi, kadi, leta kadi, leta kadi. Nipe kamera. Hii kamera ina picha ya mambo yote ambayo tulikuwa nafanya na dada yako. Nafikiri kwamba itaniingizia pesa nyingi sana. Yeah. Tunaondoka mimi na wewe. Imarisha ulinzi sehemu hii. Sawa. Twende twende.
Kaka, naomba unisamehe kwa kilichotokea hapa.
Hakuna mwingine wa kulaumiwa zaidi ya Chimba alitufanyia unyama huu.
Ndiposa nilaumiwe mimi, maana mimi ndio chanzo ya yote haya. Kama sio mimi, wala asingeweza kufanya hivi.
Umetoka wapi?
Kwenye harakati vipi?
Saja amekuja nyumbani kuwaulizia ndugu zake. Na jinsi ninavyoona huu mtanange huu, wewe unaujua. Hebu niambie unaujua ujuaje?
Sikiliza. Mimi sijui yani hata unaongelea kitu gani yani. Oya, mwambie mimi sielewi lolote ujue yani.
Nimwambie nini? Yaani inavyoonekana dhahiri kabisa, unajua kila kitu kinachoendelea.
Sikilizeni. Yaani mimi sielewi lolote, ndio kwanza nilikuwa naingia hivi ujue. Na ndio maana unakuta hata geti mimi sijaingia yani ujue. Yaani kwamba ndio nilikuwa nakuja na nashangaa mmekuja mnaanza kuniletea harakati hizo, mimi sijui lolote.
Wewe kibaraka wa Chimba usijue hili tatizo. Unalifahamu sasa. Sikiliza nikwambie. Mimi siwezi kuendelea na wewe ambaye unaficha maovu hapa mtaani. Tena usijaribu hata kunitafuta hata siku moja. Nimekuvumilia, nimekuchoka.
Oh.
Ala. Ola kwa chocho adhurike, utanitambua.
Vipi wewe?
Ole wako Chuchu adhurike, utanitambua.
Karibu.
Fresh. Inakuwaje mbona?
Vipi?
Fresh. Bwana, nimekuja hapa kuna falsafa fulani inasemaje kwamba ndugu anaweza kuwa adui, afu rafiki anaweza kuwa ndugu. Ushanisoma. Kuna kitu kimoja ambacho kimenileta hapa. Najua unaumia kichwa kwa mambo mengi sana, lakini ndugu zako ndo kikubwa ambacho kinakuumiza ndonga. Sio, umenielewa mzee baba? Na kikubwa ambacho nataka nikwambie, suluhisho la maswali yote ambayo yanakuumiza kichwa mimi ninalo. Kwamba mimi najua wapi ndugu zako walipo. Sio, umenielewa? Naelewa vizuri wapi ndugu zako walipo, na msababishaji wa haya yote ni Chimba. Chimba sio mtu mzuri kwako.
Una uhakika na hicho ambacho unachokizungumza?
100%. 100%. Najua na uhakika, na najua mwanzo, kati na mwisho wapi walipo ndugu zako. Ushanielewa sijui. Mishi zangu mimi zile zile. Chimba alinichukua nikapiga picha. Sema uzuri kwamba yeye alichoniwahi ni kwamba alibana. Baada ya kumaliza tu kupiga picha akaniambia nipe kadi. Chomoa kadi yangu kwenye kamera, kaondoka nayo. Ila ningekuonyesha picha, ninge preview, ningekuonyesha na eneo nalijua kila kitu naelewa wapi wanapopatikana. Ila naomba kitu kimoja, usije ukanitaja. Yaani nimefanya hivi kutokana na upendo. Na naelewa ni vijana siku zote ni watu wa kusaidiana. Mnaweza mkawa maadui dakika mbili, alafu kesho kutwa ukashangaa adui yako anaweza kuwa rafiki yako na rafiki yako anaweza kawa adui yako. Hivyo sina muda, mimi nawahi kufanya yangu. Sio, umenisoma mzee baba?
Sikia. Ulishanikosea sana unajua. Umenikosea sana. Na hili ambalo umeniletea hapa, nikija nikigundua kwamba unanidanganya au umesema ukweli lakini na wewe pia unahusika kwa namna moja ama nyingine, kiukweli sina cha kukuahidi zaidi ya kwamba nitafanya kitu kibaya sana kwenu. Wewe
Baba, sihusiki. Kuhusika sihusiki. Uhusika wangu mimi pale ni kama unavyonijua. Na najua kweli nimekukosea, ila kikubwa mwanaume imani. Na ndio maana tukaambiwa koromero, mimi nasema.
huwezi kwenda sehemu yoyote mpaka unipeleke, nielekeze sehemu, alafu ndipo nitakuachia wewe uende kuwa huru.
Muda huu.
Na haikuishia hapo. Baada ya kutoka pale, Chocho alimtafuta Chimba kwa uvumba na udi, wakakutana sehemu. Baada ya kukutana sehemu, walipigana sana, walipigana sana, na hatimaye Chimba alipoteza maisha. Chocho alimuua Chimba mbele ya hadhara ya watu. Lakini Chocho baada ya kuona vile, aliamua naye kuchukua kisu na kujichoma kisu pale pale, umauti ukamkuta. Na alifanya hivi kwa sababu kwanza, aibu ambayo ilimkuta dada yetu, kuingiliwa kimwili mbele ya macho yake. Aliamua kujiua kwa sababu ya kuikimbia mikono mirefu ya serikali, kwa sababu alijijua kama yeye tayari ameshakuwa ni mtu ambaye mwenye hatia. Iliniuma sana na iliniumiza sana, na zaidi pale nilipokuja kuipata barua ya Minaa. Aliondoka na Minaa, alitoroka kwenda huko ambako mimi sijui kabisa yani. Mpaka leo hii ninavyokuambia, sijawahi kumuona tena Minaa. Na mimi nikaamua kuja katika hichi kijiji kuanza maisha upya. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo amenikuta, kuna mengi sana ambayo mimi nayo, ndio maana nimekuwa hivi. Hebu niambie, kwa hadithi hiyo wewe umejifunza nini?
Kama kweli siku zote Waswahili wanasema kama halijakukuta huwezi kujua ubaya wake. Na kuwa mjinga si kama kweli wewe ni mjinga, bali unakuwa mjinga kuepusha matatizo.
Saidi, endelea na kazi, ila niangalie tu kama unavyoniona, usinitafsiri hivyo ambavyo unavyotafsiri.